Hii ndiyo wilaya ambayo tulikuwa na high school moja, Runzewe Sekondari, na tulikuwa tunajivunia kweli. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze walimu wa wilaya ya Bukombe, wametupa heshima wilaya yetu ya Bukombe. Madiwani wako hapo watawaambieni. Miaka ya nyuma 2015 kurudi nyuma, tulikuwa tukipangwa kimkoa, hata matokeo ya darasa la saba, matokeo ya form 4, matokeo ya high school, wilaya ilikuwaga inakuwa ya mwisho. Safari Nicholas Mayala alikuwaga mwenezi, atawaambia. Leo walimu wa wilaya yetu wamefanya kazi kubwa, wametutoa. Sasa hivi kama hatui wa kwanza, wa pili, tunacheza hapo, hatuna haraka na mtu. Ndio mambo yenyewe haya. Na haya mambo hayawezi kutokea kama hakuna walimu wanaofanya kazi. Nataka niseme leo tarehe 30 mwezi wa 12, niwapongeze walimu wote wa Bukombe kwa moyo wa kuwajali watoto wetu. Mnawafundisha vizuri, wanafanikiwa. Wito wangu kwa wazazi wa Bukombe, wazazi wa Uyovu, wazazi waliobahika, wazazi wa Namonge na Ntare, Buganzu na mahali pengine kote, tuwapelekeni watoto shule. Ukiwa na mtoto akija hajapata vyema, usimvunje moyo. Mwambie mwanangu, leo umekosa, kesho msikilize mwalimu, utafaulu vizuri. Akija mtoto amefaulu, mpongeze. Akija ambaye hajafaulu vizuri, mtie moyo. Tunatamani tuone watoto wetu wa wilaya ya Bukombe wanasoma kwa bidii. Wao watakuja kuwa viongozi baada yetu, kwa sababu sisi tunazeeka. Bukombe oye! Uyovu oye! Niwaombe tena na tena, tuwapeleke watoto wetu shule, waende wakasome. Yule aliye na umri wa kwenda shuleni aende akasome. Sasa hivi kuna matokeo yatatoka ya kidato cha 4. Wale wanaokwenda kidato cha 6 na vyuo vingine tuwape nafasi waende wakasome. Kuna watu wengine kazi yao ni kuwafanya watoto wa watu wasiende shule. Eti akimaliza shule unataka kumwozesha upate mahali. Mwache mtoto atakufaa, aende akasome. Ninatamani wale waliofaulu kwenda sekondari, mama anatujengea madarasa mengi haya, watoto wote wasome waende mpaka wafike chuo kikuu. Tunatamani kuona Bukombe ambayo imebadilika na watoto wake wamesoma.